Mtu anaitwa Jacob. Jacob ni nani?
Ni brother yako. Kwani umkumbuki bado?
Aliulizia mtu anaitwa Jacob.
Kuponya.
Niulize juu nasoma hizi vitu mnaniambia nisome. Nini inaendelea hapa?
Ulikuwa mgonjwa.
Mgonjwa. Kuna mtu akigonjeka anapangwa Biblia asome.
Anaweza akakuwa si herbalist, anaweza akakuwa hata si vile mlimwambia, si vile mnamuita, maybe alikuwa mnabii. Ni ile jina ilitumika vibaya.
Mhm.
Kozi kama alimpatia maji, alitakasa yale maji bila nyinyi kujua.
Vibaya.
Mi ni nani?
Hmm?
Mi mtu nakumbuka ni Beatrice.
Beatrice ni nani?
Nini inaendelea hapa kwanza?
Hmm?
Nini inaendelea hapa?
Haujui nini inaendelea?
Haujui ni nini inaendelea?
Nitajua jina, mimi naamka najipata hapa.
Kwani ulikuwa wapi beleni?
Ulikuwa wapi?
The last time mi nilikuwa kwa baba yangu, nilikuwa nimeenda kumwangalia.
Mm.
Na the last person niliongea naye alikuwa Auntie Beatrice.
Oh.
Unafahamu Kito? Unafahamu Kito? Huyu jamaa huyu. Unaona huyu jamaa huyu? Namjua.
Mimi sijui kaa Kito ni mwanaume ama ni mwanamke.
Sasa yako sana. I think anaongea.
Anaongea.
Sasa hiyo siku yenye mlikuwa na Auntie Beatrice alikwambia nini?
Mbona mnaniuliza maswali?
Sasa wewe unajisikiaje?
Juu wewe si ndio wewe unajisikia aje?
Sasa hii unasikia kichwa yako namna gani?
Unasikia aje?
Sikia kichwa ikiwa mzito nikaa nimewekelewa mawe.
Unasikia aje?
Kichwa ni mzito.
Kichwa ni okay.
Amka kidogo, kuja.
Kuja hapa.
Kuja.
Ungetaka kuombewa?
Kuja ukae hapa.
Kuja.
Ungetaka kuombewa?
Kuja ukaa hapa.
Mama kuja hapa.
Kaa hapa.
Ulienda shule lini mwisho?
Sikumbuki.
Ukumbuki? Me, I think on my side yako sawa. We.
Sasa hiyo yenye umetuambia ulio Auntie Beatrice ndio unamkumbuka, mlikuwa mnaongea na yeye nini?
Alikuwa amekataa kwanza niende nione baba yangu.
Mhm.
Nikambembeleza, nikamwambia nataka tu kumsalimia.
Mhm.
Si alikubali tu.
Na ulipoenda kwake ni nini alikupea?
Kwanza aliuliza kuna mtu anaitwa Jacob. Jacob ni nani?
Ni brother yako. Kwani umkumbuki bado?
Aliulizia mtu anaitwa Jacob.
Mhm.
Huyo ndo mtu wa kwanza aliuliza.
Mhm.
Sasa sijui mbona aliuliza.
Na alikupea nini Auntie Beatrice?
Sikumbuki.
Ukumbuke, hebu tulia basi, ukikumbuka alafu utatuelezea. Sawa?
Hebu nikuulize. Tunataka tuchukue Biblia. First hebu nifungulie mahali tuone kama atasoma.
Na ni atafunga, shika hii Biblia. Ufungue.
Ni kibeti ama?
Ufungue. Ni Biblia, fungua.
Ni Biblia.
Umeamini? Umeamini Mungu amekuokoa? Umeamini Mungu amekukomboa? Kwa hivyo adui hatakuweza tena.
Kabisa.
Adui hata kurudisha mahali alikuwa amekuweka, maana Mungu ako pamoja na wewe na ako upande wako. Endelea na kusoma.
Then the waters had overwhelmed us. The streams had gone over our soul. Then the proud waters had gone over our souls.
Yaani hata maji yangewabeba, yani mafuriko, the flood. Umeona? Mungekufa mkiwa uha. Sasa wakati ulikuwa ukiwa mgonjwa na yale maroho, ulikuwa unakaa kama mtu amekufa, lakini hujakufa, bado uko uha. But the Lord was on your side.
Hai.
Sasa sema, hebu soma ujitaje jina lako. Ukianza hapo utaje jina lako.
Tabitha, blessed be the Lord who had not given us as a prey to their teeth. Tabitha, our soul is escaped as a bird out of the snare of the flowers. The snares is broken and we are escaped. Tabitha, Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo uko delivered.
Amen.
Amen.
Umeamini hivyo?
Amen.
Umeamini hivyo? Kwa hivyo ni Mungu amekuwa upande wa akakuponya.
Niulize juu nasoma hizi vitu unaniambia nisome nini inaendelea hapa?
Ulikuwa mgonjwa.
Mgonjwa, kuna mtu akigonjeka anapangwa Biblia asome.
Na sasa unasoma ni kwa sababu tunataka uone Mungu vile anakupenda.
Siko ubaya.
Umeona vile Mungu anakupenda? Sio sisi tumefungua Biblia, wewe umesoma mahali hapa ukasema kama Mungu hangekuwa upande wetu. Sasa si wale wa Israeli, wewe Tabitha ungekuwa umemalizwa na adui.
Ni wewe sasa.
Umeshika? Enda tena na tena usome yao maandiko na utaona ukuu wa Jehova. Uko sawa sasa?
Umetapika hapa.
Na hiyo kichwa ikuachilie katika jina la Yesu Kristo.
Niachilie katika jina la Yesu.
Uzito huo wote uondoke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuchanganyikiwa kufike mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Na Mungu akupatie amani. Amani in the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen. Sasa the thing
Pastor, before mdozi wangu amalize, ya nilikuwa nimesema awali. Ya nilikuwa naomba tu uombee hii team yetu because we've gone through a lot kwa hii mission. Ya tulikuwa tunahitaji tu maombi, Pastor. Hata kama ni maombi ya dakika 2, na hiyo maombi yako uweke Marcus ndani, uweke Griffin ndani, uweke Tabi, uweke Kito na hata mimi uniweke ndani.
Sasa the whole group, the whole team ikianzwa na Kito na director na nani mwingine?
Yeah, hii team yetu, the whole group. Na mdosi hapo. Anaitwa Kito, niko na Marcus director, Griffin ule security wa Kito, alafu kuna Bob.
Kuna Bob. Na yote tutaombea na ili Mungu akatende. Wale wote wako katika hii group tutawaombea na Mungu atatenda. Na sana sana hata hii TV yake sio tu Kenya, ijulikane
Okay.
Amen.
kila mahali.
Okay. Pastor, before we continue, my people, let me take time.
Amen.
Kuna message imeingia hapa kwa simu ndio imenishtua kidogo. Kuna mtu ameniandikia hapa message akaniambia kumbuka kenye unafanya tutakupata tu. Sasa ndio imenishtua kidogo, akaniambia ati wewe ndio unachifanya unasaidia watu. Sasa sijajua hii message inamaanisha nini, mtu ananithreaten ndio nimesoma. But ashindwe katika jina la Yesu. Ni ukweli?
In the mighty name of
Amen.
Yeah, ashindwe.
Jesus.
Wewe tutapatana tu, hata pia mimi sasa niko ready kupatana na yeye. Pastor, I think okay, Tabi.
Kusaidiana si
Unanikumbuka?
Siwajui hapa.
Hujui mtu yote? Ah, utatujua tu. Sasa pastor, pole pole.
Pole.
So pastor, the thing is here, what we can say is tulikuwa pia before tukuje hii side ya hapa, baba ya huyu he is not in a good condition. Ndo mimi nikafikiria what if
Ulijuaje babangu hayuko sawa?
babako nilijua hayuko sawa. Nilijua hayuko sawa, ndo nikafikiri
Mimi ndio nilimwambia.
so ndo tukaona what if we look for a day then we visit him tumuombee. Reason ya kwenda kuombea huyo mzee, pia amefanyiwa mambo. Na kama Mungu amekuwa na uwezo wa kumkomboa Tabi,
Hata babake
Hata baba yake
pia babaka
pia
anaweza
anaweza mkomboa.
atakombolewa.
akakombolewa. Na huyo ndiye the main.
Ya huyo ndo the main.
Ili ajielewe na aweze kukaa na watoto wake na kuona watoto wake.
Yeah.
Yenyewe si wazo baya, ni wazo mzuri ya kutembelea baba yake, tuone hali yake na tujue the way forward kimaombi. Hata tunaweza kampelekea
Unajua Auntie Beatrice?
Alifanya aje Auntie Beatrice?
hata tukubalia.
Eh, hawezi kubali niingie hapo umuone.
Na sisi tutakuwa tumeenda na tutaenda na nguvu za Mungu.
Amen.
Juu
Tutaenda na nguvu za Mungu. Hata kama Beatrice hatakubali, sisi
Amen.
Tutaenda.
tunakubali kwa uwezo wa Bwana. By force, by fire, in the mighty name of
Tutaenda, acha nikwambie, huyo Auntie Beatrice tukienda tuende tukiwa full force. Kwani Auntie Beatrice naye ni nani?
Na tutakuwa
Anashinda Mungu kama nani?
nilienda, nilikuwa nimetoka church nikasema acha nipite hapo. Venye nilienda nilifinya hivi, inaitwaje hiyo kitu ya kufinya hapo kwa gate?
Doorbell.
Kengele.
Yeah.
Ring bell.
Akafungua. Venye alifungua, swali ya kwanza aliniuliza nimetoka wapi? Nikamwambia nilikuwa kanisa. Mimi sijui kuna mavitu alifanya fanya hapo. Alafu akaniambia sasa unaweza ingia. Nikamuuliza hizo vituko zote umefanya hapo ni za nini? Akaniambia wewe usijali utajua baadaye.
Au kujua ni za nini?
Sasa ulimwona baba yako?
Mimi sijui alifikiria nikaa ninaenda kupeleka Sijui aliona nikaa naenda, mi sijui alifikiria nimebeba nini, mi sijui.
Mm-hmm.
Na akasema nisiingie na vitu zangu, na akanipea pia manguo nibadilishe. Yaani ni kama niingie nikiwa mtu mpya, nisiingie nikiwa nimetoka venye nimekuja.
Venye umekuja
Umetoka church na kutoka hapo ndio hukutaka mambo ya church.
Mi sijui. Sasa mi sikumbuki mambo, kuna vitu sikumbuki.
Mm. Mm. Mm-hmm. Lakini kwa uwezo na nguvu za Bwana baba yako atakombolewa.
na umeachiliwa,
Huku umekombolewa, hata yeye atakombolewa na tutafika mahali pale. Ungetaka kuona baba yako tena na unatamani kumuona, so tutajipanga twende tukamuone. Umeshika?
na pia yeye aombewe akuwe sawa.
Mm. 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 Ama unaonaje?
Hadi mi naweza taka nimuone.
Mm.
So auntie, maybe do you have anything to say on the camera before tukimalizia? Shika tu ambia watu kitu kwa sababu maybe umepitia hali ngumu.
Mi nashukuru Mungu, maanake mahali amenitoa na huyu msichana ni mbali sana. Juu hata nilikuwa nime lose hopes, nilikuwa nafikiri sasa mahali imefikia sana ni kufuata tu mama yake ama aende na ni Mathare huko, lakini nashukuru Mungu amekombolewa na amekuwa sawa. Hata naomba Mungu pia next time tukienda kwa baba yake pia akombolewe na warudiane na watoto wake wakuwe familia moja. Yeah.
Yeah. Pastor, tukimalizia hivyo kwa Bob tukienda.
Okay, kile nitasema tutazidi na kwenda na kumwombea
Bob, shiki uko ndo karibu sana.
ili akuwe na hata yeye akuwe na imani, familia itasimama tena na baba yake atasimama tena na wataweza kuwa kitu familia moja. Hata kama utakaa na yeye hautakosa kukaa na kuendelea kukaa na yeye mpaka siku ile atamaliza shule na akuwe kazi na aweze kusaidia baba yake. Ninajua baba yake si mzee wa kukosa kufanya kazi, lakini tutaomba Mungu amsaidie kumkomboa na yeye akaweze kujifanyia kazi. So kile nitasema ni kuwa na imani, na pia nikasema ajue neno la Mungu na atembeleage Mungu, watu wa Mungu. Sijasema ati aende mahali niko, atembelee kanisa yote, atajua, asaidike na Mungu atamsaidia. Na nitasema kutoka siku ya leo arudi kwa masomo yake, asome, amalize hiyo lawyer na asaidie hata watu wengine. Atapatana na watu wengine wako na shida. Na kila na mimi nitasema hata kwa hii group, Mungu awasaidie wakifanya kazi wanafanya, Mungu awasaidie na wawezeshe, adui waache kuwapiga, lakini wasimamishwe na Bwana. Kwa hivyo hivyo ndivyo tu nitasema. Na mimi najua Tabby, Mungu atakusaidia, utakuwa kitu cha maana. You will be a great lawyer. Umeshika?
Na ni ukweli, si unasomea lawyer? Si unasomea law? Pastor amejua je unasomea law?
Mm.
Will be a lawyer?
Mm.
Na utakuwa lawyer wangu.
Utetee haki za watu. Mm.
So my people, whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV,
Kuomba.
director anasemaje?
Bob hajasalamia watu.
Bob director anasema uongee.
Oh, mi nikimalizia nilikuwa nataka tu kusoma verse moja hapa ya kumalizia. Hiyo ni Isaiah chapter 64 verse 8 to 9, and the verse says, "Yet you, Lord, are our Father.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
We are the clay, you are the potter.
Mm. Mm-hmm. Mm.
We are all the work of your hand."
Mm.
Verse 9 inasema, "Do not be angry beyond measures, Lord. Do not remember our sins forever.
Mm.
Oh, look upon us, we pray, for we are all your people."
Mm-hmm.
Amen.
Amen. Amen.
Fafanua.
Ni tafakari. Director, umenipea kazi ngumu lakini ni sawa.
Tuwafakari amani.
Biblia inasema sisi wote ni kazi ya Mungu na inazidi kutukumbusha ya kwamba yes, Pastor, sisi ni mchanga na yeye ndio mfinyanzi.
Mm. Sisi ni mchanga. Mm-hmm. Mfinyanzi. Mm-hmm.
Yes, na bado inazidi kutukumbusha ya kwamba Mungu hajatusahau na dhambi zetu hawezi kutukumbuka kwa sababu sisi wote ni wake.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
Amen. Na ni ukweli.
Yes.
We are the clay and he is the potter.
Amen.
Kwa hivyo anaturekebisha, anatubomoa na atatutengeneza upya. So wakati unaona umefinyika na umepitia mazito, ni Mungu anakutengeneza, alafu tena anakuunda tena.
Za?
Kwa hivyo tukubali kutengenezwa, to remold, to be remolded. Kwa hivyo wakati tunakuwa remolded, tunasikia uchungu umeshika, but when the time God is going to come to remold us, tutakuwa sawa.
Amen.
Sawa.
Mm.
So my people, whichever time you have been watching here at Kituo Smart KE TV, tumesema thank you. Let's give Tabby, tumpe, anaitwa nani?
Tabby.
Tabby, niko tu sawa Tabby. Sometime maybe apumzike kidogo, akunywe maji. Na aunt, we have been tried, tumekuwa in a long journey na pia sisi tunahitaji maombi pastor, between mimi na timu yangu, na hii maombi si ya siku ya leo. Acha hii maombi tupatane kesho live, si ni kweli?
Yeah, tutaona.
Tomorrow live I will be having Pastor Dorcas maybe some days of the week. Tunaingia naye live, tunachatiliana 1 2 3 1 2 3. But before that, wacha tushughulikie hawa watu, tushughulikie babake Tabby, tushughulikie Tabby, tuone kila kitu iko sawa. But if pia kama unataka kuongea na pastor ama unataka namba yake pastor, basi nipigie namba yangu ni 0714 15 2208. And whichever time manze, if you have something to comment, comment down there at Kituo Smart KE TV. Tuambie wazo lako ni lipi. Tuambie pastor apewe sifa zake ama asipewe. Cause by the way, siku expect pastor, wacha niongee. Kulikuwa na daktari hapa, but watu wamebeba huyu daktari vibaya. Hebu nikuuliza, according to you pastor, huyu daktari hakukuwa mganga, ni kama daktari wa kienyeji.
Okay, sometimes kweli hata mimi unipate kanisani, uende kwa daktari wa kienyeji, sitamuita daktari wa dawa, hata si wa psychiatrist, nitamuita mganga, maana ni kama kuganga. Daktari mwenyewe wa mentally atakwambia shida, lakini ule kama ni pesa aliitisha, na hiyo ni daktari wa kienyeji. Sisi tunaamini sio daktari, ni mganga.
Okay. Hebu niulize swali, maybe pia mtu angependa kuuliza swali same venye mimi ningependa kuuliza. Pastor, mimi ni Kito. Ama wewe mwenyewe pastor. Wewe mwenyewe sasa nijaribu kusema wewe mwenyewe. Ujipate unaumwa na tumbo. Na ama kuna zile vidonda zinatoka tokanga, maybe mtu ako na vidonda. Lakini mtu akwambie chukua sabuni ya mwarobaini ama ile matawi ya mwarobaini utumie, ama kunywa kitu fulani, hizi vidonda zitaisha. Pia hiyo bado ni uganga ama ni udaktari?
Huyo ni herbalist.
Ba, sasa huyu mwenye alikuwa hapa ni herbalist.
Lakini wewe mlisema daktari wa dawa za kienyeji, mngesema ni herbalist. Unajua watu wa, sisi
Okay. I think even the title nitumia herbalist.
herbalist.
Hata aliomba pia yeye aliingia akaomba na akasema mimi sio daktari na mimi sifanyi uganga.
Okay.
Mimi ni mtu wa dawa za kukunywa kama
Kuna dawa, okay, kuna dawa watu wengine wamepatiwa that knowledge by God, wanaenda wanakata, wanaweza akajua ugonjwa yako, akuja kuletea ukunywe. Lakini mara mingi watu wanasemanga si wazuri, but I know the herbalist, kuna wengine ni wazuri. Hata wamepatiwa barua na serikali. Hata kuna mapasta hata kupatia maombi, anakwambia shika hii maji, weke chumvi, kunywe, na unakunywa.
But aya, huyu daktari alifanya the same kwa sababu he had something here na I think alitumia chumvi ama sukari.
Sijui alitumia kitu kaa sukari.
Na akapea Tabby ya kunywa.
Kwa sababu sukari yezi kaponya mento.
So Haiwezi.
Umeshika. So kama ni kitu kama ya kukunywa, tuseme uganga alikunywa kitu poison, umeshika, hiyo inaweza katapika. But sometimes when you go with mentally, hauwezi ukasema mtu akunywe. Ni kuangalia kama dawa, kama tuseme for example if you go to Mathare Mental, nimelelewa huko, daktari anadugaga sindano, utulie kwanza.
Aya, huyu alimnywesha dawa atulie. Alifanya the same. Alimnywesha dawa atulie. Na ni ukweli akalala.
Hiyo ni ujuzi wake ule Mungu amempatia.
Ni ujuzi wake.
Na anaweza akakuwa si herbalist, anaweza akakuwa hata si vile mlimwambia, si vile mnamuita, maybe alikuwa mnabii. Ni ile jina ilitumika vibaya. Kozi kama alimpatia maji, alitakasa yale maji bila nyinyi kujua.
Vibaya.
Siwezi kapigana naye.
Alituitisha maji hapa.
Kwa hivyo huyo si mganga.
Huyo si mganga, si ni kweli?
Mganga aitishagi maji ukuje naye. Mganga anakuitishanga kitu kile utampea akufanyie dhabihu.
My people, huyu jamaa nitamleta live, eh? Nitamleta live hapa kwa sababu hata mimi kenye najua dawa hutoka kwa miti. Basta, ni ukweli ama ni uongo?
Na they are natural.
Dawa yenye tunameza inatoka kwa miti. Inachanganywa miti fulani na maybe na vitu, lakini dawa hutoka kwa miti. Na huyu daktari wetu sidhani kama alisema yeye ni mganga, alisema yeye ni herbalist.
Si mganga, ni herbalist. Wacha nikwambie, unaweza ukakuja kwangu uko na homa, unasema uko na baridi, hakuna dawa ya homa. Nikwambie ndio uchukue kitunguu saumu na inaitwa garlic, umeshika. Unaona yale majani ina Inatolewa pineapple.
Mm.
Nikwambia uende uchemshe ukunywe yale maji na kuponyesha.
Mm.
Hata kama ikiwekwa masiku inakuwa kama pombe, but ni dawa.
Mm. Mm.
Mwaluvela unaweza kuwa unaumwa na tumbo na uko na gas, uende ukaikunywe.
Mhm.
Hiyo gas inatoka. Okra uchemshe uweke ile maji kunywe kesho, kama miguu ilikuwa imefura, inaanza kurudi normal.
Mm. Mm. Kurudi normal.
So kuna vitu zingine si uganga, ni herbalist and they are natural things and we need natural things.
Mm.
Before
Umeshika?
Mhm, nimeshika.
Kama Nuga Best walikuwa wanaponyesha bila dawa, unaenda unalalia zile vitu vyao, unalalia stima inakuchoma.
Mm. Mm.
Utawaita waganga?
Ah, ah, ah.
Umeshika?
Eh.
Kwa hivyo kabla hujaita mtu mganga, jua ni nini ametumia na amekuja naye ama hajakuja naye.
Ametumia.
Hata mimi nikuje na yale mafuta, wacha niyafungue ukiyaona.
Bas, daktari wetu mwenye alikuwa hapa alifungua tukiona na aliitisha maji hapa huku ndani, alinisema niwekee maji kwa kikombe,
Na maji yalitoka huku, kwa hivyo haikutoka nje.
Alafu akamalizia akisema yeye anatibu,
Huyu hata ni
tibu, Mungu anaponya,
alafu
huyu na
na aliomba. Sasa my people here wamesema mi nimeleta mganga na ni mtu hakukweti amejifunga.
hapana, huyo si
Kwanza alikuja ina suit.
My fan, let me tell you, ule hakuwa mganga. Ingekuwa ni mganga angekuja na tuvitu vyake, afanye tuvitu twake twake twake, na mganga hakujangi kwa nyumba ya mtu, ni we uende kwa uganga.
Alikuwa na bagi yake na dawa. Mm.
Mganga anaweza amekuja kusecure nyumba yenyu.
Mm. Mm.
Umeshika? Wale wa kitambo tulikuwa tunaita waganga, unajua kulikuwa na waragori, sisi Wakikuyu tunaita wadwago.
Mm.
Wale walikuwa wanakuja kutibu, wanakufanya utapike.
Mm. Mm.
Umeshika?
Mm.
Lakini mganga hawezi akakuja kwa nyumba yako unless kuna dhabihu ya kupanda kitu. Ile nyumba isiwe ikaibiwa, ile nyumba kusiwe ikaingia mtu mbaya, ile nyumba kufanyike kitu. Na mganga hakujangi mchana, anakujaga usiku.
Anakujanga usiku. Huyu alikuja saa 3 asubuhi. Zilikuwa saa 3 asubuhi.
Yeah.
My people, ndo mimi nasemanga, let's see before we charge. Most of my viewers, I'm sorry to say this, they view with a thumbnail. They charge with a thumbnail. They charge with what they have not watched, the subtitle, what they have not experienced.
the subtitle.
So venye mimi niliandika pale nikasema herbalist. We used even the herbalist, it forced us to take Tabby to herbalist.
Yeah.
Venye waliona tu kuna hapo dawa ziko, wakasema ni mganga.
akasema ni mganga.
Viewers atanaweza kwambia ndio ujipake mwaruvela na utakuwa msmart.
My fan, mimi siwezi waletea mganga. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. That is what I can say.
Unaogopa waganga?
Mimi naogopa waganga. Hata mimi mwenyewe nikiona mganga hapa naruka, pastor. Mimi naogopa waganga sana. Sasa mimi mtu oh, Kitoo umeanza kwenda kwa waganga, Kitoo umeenda kwa waganga.
Sababu kweli waganga ni wengi sana.
Mimi siwezi enda kwa mganga at all. Mimi familia yangu sijai waambia, mamangu ni mama kanisa. Babangu anakuanga nani makasi?
Sijui ni
Assistant pastor ni nani?
Diko ni
Deacon. Na si ule deacon mnajua. Si ule deacon Jemo.
ule ndio mwingine nimemkumbuka.
Si ule deacon James. Ukweli, mimi nimelelewa kwa familia ya kanisa.
Ya kanisa.
So siwezi leta mganga unless nipeleke mtu kama mtu anataka kwenda kwa mganga kama sasa venye nani alifanya. Anaitwa nani?
Ibon.
Yvonne, eh? Pastor, si ulikuwa kwa hiyo story ya kina huyu jamaa wa Mike huyu wa kutuma mbegu kutoka US. Na tukasema vizuri tulimkuta akienda kwa mganga. Yeah, that is it can happen. Lakini mimi sipendi uganga. Hata mimi ukiniambia Kitoo, ukitaka channel yako ipate views ama ifanye hata tukwende kwa mganga, mimi ndakwambia wacha Mungu alete views.
maji ni adui wa mganga. Mganga hawezi akakupea maji.
Wacha mimi nikuwe na views 4 5 wenye wananiwatch lakini wameokoka. Lakini mwenye atanituma enda kwa mganga tafadhali, mimi nakwambianga bye. So whichever time I've been watching at Kitoo Smart KE TV, remember that was not a mganga, was a herbalist. So mliongea na alijaribu sana, mimi nikaona wacha niache kuliko mnitusi, wacha niache. Lakini alikuwa a herbalist na mwenye alikuwa anamuhitaji hata sikukuwa mimi, alikuwa auntie. Auntie si ni wewe?
Mi ndo nilikuwa nimemuitisha.
Yeah. So mimi nimejitetea. Mimi nimesema thank you.
Baba, na before umalize naweza soma verse moja ya mwisho.
Soma verse moja ya mwisho.
Yes,
Huu ni mwaka.
Ningependa kusoma 2 Samuel chapter 22 verse 1 to 3. And the Bible says, David sang to the Lord the words of this song when the Lord delivered him from the hand of all his enemies and from the hand of Saul. He said, "The Lord is my rock, my fortress and my deliverer. My God is my rock, in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation. He is my stronghold, my refuge, and my savior."
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo Daudi alikuwa anamsifu Bwana na akitoa shukurani kwa Bwana ni kwa sababu alimkomboa ama akamuokoa kutoka kwa adui wake akapiganiwa. So the time God ametupigania vita ama ametukomboa ama ametuponya, tunastahili kumrudishia shukurani. That's why ulikuwa unaona Mungu akisema Daudi hata kama alikuwa muuaji, hata kama Daudi alikuwa msherati, alikuwa anajua kumshukuru Mungu hata na kutubu hata na kumuogopa Bwana. Kwa hivyo hata usiseme ati mtu fulani, kwa nini mtu fulani anaenda kwa kanisa anafanya hivi? Ni kwa sababu kuna watu hata unaweza ukasema ni wabaya, lakini wanaguza roho ya Mungu kwa vile wanajua kumwabudu Bwana. Amen.
Amen. So whichever time you've been watching, wacha tusiongee sana ama tusipige kelele sana, lakini mimi niwaambie tupatane next time. Bye bye.